Kwa kuwa muda wote tumekuwa kama bado tunaendelea kujiona kwamba hivyo vitu viko, sisi tuko karibu navyo, na wala sio sisi tuko karibu na Mungu tena, na sio kwamba tumetengwa tayari. Aha.
Na nikuongezee pia Prophet, niongezee pia.
Ndio.
Na kwenye Methali pale anasema Methali 6:2, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo kile unachokiongea ni kile ambacho kiko ndani yako.
Aha.
Usisahau hilo.
Kwa kama huna ufahamu wa kutosha, utajikuta unazungumza vibaya Na italeta madhara makubwa kwenye maisha yako.
Vibaya.
Apostle tulia. Nimemwona Apostle Abeli anaandika hapa, anajua atakuwa na vitu hapa sana vikubwa hapa.
Hallelujah.
Apostle Abeli, tuambie.
Asante. Kwanza nichukue fursa hii kukushukuru Prophet.
Amen.
Nimepata wakati mzuri wa kuingia leo nisikike kwenye channel yako tena.
Amen, amen.
Asante sana.
Amen.
Ya, mada yetu nimeipenda.
Ndio.
Niseme tu kwamba shida kubwa kama alivyotangulia kusema Mchungaji Amani, kwamba shida ipo katika eneo la ufahamu.
Yes. Shida ipo katika eneo la ufahamu.
Eneo la ufahamu. Na maandiko yanatuambia kwenye Mithali 13:15. Ninaomba hapa tuisome.
Mithali 13:15.
Yes. Wow. Anasema, Ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini hupaluza.
Ndio. Rudia tena Apostle.
Ufahamu mwema huleta upendeleo. Yaani huo mstari tu A huo.
Hiyo A tu hiyo.
Kwamba ufahamu mwema huleta upendeleo. Shida kubwa wana changamoto ni kwa sababu wamekosa ufahamu mwema.
Ndio. Wamekosa ufahamu mwema.
Na ufahamu mwema sasa tunaupata vipi? Kuna shida hapa ipo.
Ndio.
Na hii shida ni kubwa katika mwili wa Kristo leo ulimwenguni.
Wow.
Na ipo ni kwa sababu ya kutokujua, ni ujinga wa kutokujua neno la Kristo. Maana hilo neno la Kristo ndo linatupa ufahamu mwema.
Oh.
Yes.
Hallelujah.
Neno la Kristo ndilo linatupa ufahamu mwema.
Ufahamu mwema juu ya magonjwa, juu ya uchumi, juu ya ndoa. Sasa huo ndo inatupa fursa kubwa sasa ya kuweza kutawala.
Unajua Apostle, nimepata swali kidogo.
Naam, karibu.
Na nimekuwa najiuliza swali moja.
Yes.
Yesu Kristo alikuja akaenda msalabani.
Wow. Sawa.
Kama kuna vitu vitatu alivifanya pale msalabani.
Ndio.
Yes.
Kitu cha kwanza aliondoa magonjwa, akaleta uzima. Akaondoa umaskini, akaleta baraka. Akaondoa mauti, akaleta uzima. Tuko sawa? Nafikiri vitu vitatu alivifanya pale msalabani. Na mpaka na kesho pale ndio mahali dhambi ilihukumiwa. Alihukumu dhambi, na iko kwenye kitabu cha Petro kabisa kwamba kwa kupigwa kwake yeye alizichukua dhambi zetu akaziweka juu ya mti. Iko kwenye kitabu cha Petro. Kwa hiyo dhambi zetu sisi leo hii haziko juu yetu tena, zishachukuliwa, ziko juu ya mti. Kwa hiyo mimi hapa nilipo sasa hivi niko huru kabisa kabisa. Lakini najiuliza swali, kama kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tuliponywa, maana yake kwamba wakati uliopita sisi tulikwisha kuwa wazima. Kwa nini mpaka leo tunateseka? Kama Kristo alikuwa maskini, maana yake ni kwamba alibeba umaskini wetu, alafu sisi tukaweza kupewa utajiri. Sasa kwa nini mpaka leo hii watu bado wana struggle? Na hili hali wako makanisani, wako wamebeba Biblia, wako wanajitahidi kuhudhuria ibada na nini. Nini shida, penzi mtazamaji? Nini shida? Hali unayoipitia, nini kinasumbua? Watumishi wa Bwana, Bwana ameleta ufunuo hapa. Wanasema tatizo haliko mahali pengine, tatizo liko kwenye ufahamu. Hapa pakifungika, hapa pakiwa giza, hapa maisha yako yote yamekuwa giza. Kwa mahali pekee ambapo tunapaswa kuhakikisha panakuwa salama ni hapa kwenye kichwa. Yesu anasema taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa bovu, mwili wako mzima umekuwa giza, huwezi kuona tena. Tuko pamoja? Sasa kwa wanasisitiza ufahamu.
Ufahamu. Neno la Kristo limejaa uzima, lakini lisipopata nafasi ya kuingia kwenye ufahamu wako, alafu liweze kwenda kwenye moyo wako kwa ajili ya kutengeneza imani ambayo imani italeta matokeo, sahau kupata matokeo. Apostle Abel, unaendelea.
Wow. So ndio maana unakuja kuona kanuni ya Mungu muda wote aliwataka watu wajifunze.
Aliwataka watu wajifunze.
Wajifunze, waelewe. Ili ujinga uondoke, wamjue yeye ni nani.
Wow.
Na maana unakuja kuona Mungu anataka ndio maana tujifunze. Anasema kwamba tuende tuwaambie watu wakishamwamini wawe wanafunzi wake.
Wawe wanafunzi wake.
Wawe wanafunzi wa Kristo. Kwa nini wawe wanafunzi wa Kristo? Sababu kubwa ni kutaka sasa, kwa sababu kwa muda mrefu utumwa umekuwepo. Sasa tukijifunza ile kweli kama mchungaji Amani alivyosema kwamba wataifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Itawaweka huru.
Lakini anasema wakikaa katika kweli.
Okay.
Hiyo kwenye Yohana 8:31 na 32.
Ndio.
Anasema Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itaweka huru.
Hiyo kweli itaweka huru.
Huru.
Hapo hapo Apostle Abel.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, una habari. Wakati Yesu Kristo alipokuja, kulikuwa kuna utawala ulikuwa unatawala wakati ule. Kulikuwa una utawala wa Kirumi. Na ule utawala ulikuwa umesababisha makandamizo sehemu mbalimbali. Kwa anapokuja, anaposema habari ya uhuru, maana yake ni kwamba kuna watu walikuwa hawako katika hali ya uhuru. Kwa hiyo amekuja, anapoleta neno uhuru, maana yake ni kwamba wanahitajika watu wapate uhuru, kwamba habari ya kutawaliwa na laana na mateso na vitu vinavyofanana na hivyo, sasa utawala huo umefikia mwisho. Tunahitaji kujifunza kwa Kristo. Apostle anasema.
Wow. Na ndio maana unakuja kuona anasema nikazie pointi pia mchungaji Amani.
Ndio.
Alitupa andiko la Hosea 4:6.
Hosea 4:6.
Kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hajasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu kuna shetani au kuna dhambi. Hapana, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Mungu anashuka pale chini anasema, kwa kuwa umekataa maarifa, mimi nami nimekukataa usiwe kuhani kwangu. Sasa hapo anaanza kusema kuhusu kuhani, kiongozi sasa huyo kuhani.
Aha.
Kwamba kuhani anatakiwa awe na maarifa ya Kristo ambayo yatamsaidia sasa hata hawa wanafunzi kupata uhuru.
Wow.
Lakini lazima awe amekaa kama tulivyokaa kwenye kiti hapa, akae kwenye neno la Kristo.
Yes.
Apostle, nataka usemaje? Anatakiwa akae kwenye neno.
Akae kwenye neno.
Sio asimame kwenye neno.
Asisimame.
Sio atembee kwenye neno.
Hapana, akae.
Akae.
Akae. Na ukishakaa ndio utaona udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Leo hauonekani kwa sababu makuhani wenyewe hawajakaa katika neno la Kristo. Wana changamoto, yaani kuhani ana changamoto, naye ana maswali, lakini afanye nini wakati tayari ameshaaminiwa?
Apostle, nataka ananiamsha sana hapo Apostle hapo kwamba kuhani mwenyewe ni swali.
Ni swali.
Yeah.
Alafu mshirika na yeye ni swali.
Ni swali.
Yes.
Nani amjibie mwingine sasa?
Yes.
Okay. Kuna kitu amekizungumza Apostle hapa, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wangepata maarifa wasingeweza kuangamia tena, wasingeweza kuteseka tena. Tatizo letu kubwa tulilonalo, Kristo alimaliza pale msalabani.
Yes.
Ameondoa kila kitu, ameondoa laana, ameondoa umaskini, ameondoa magonjwa, ameondoa huzuni zetu zote ziliwekwa juu yake.
Yes. Yeah. Ndio. Yes.
Lakini leo mpaka leo Wakristo, watu wanaomtafuta Mungu, wanaomwendea Mungu wako kama vile watoto walioachwa. Wako kama vile watoto walioachwa. Lakini ili hali kwamba kazi yao ilikwisha kukamilika. Labda niseme kitu kimoja.
Wow.
Niseme kitu kimoja. Unahitaji kuwa na maarifa. Tatizo kubwa hapa ni maarifa.
Hivi wewe kama mtumishi unayewahudumia watu, hivi umepeleka maarifa ya kutosha? Tatizo apostle amezungumza hapa, tatizo sio dhambi. Dhambi ilikwisha kuhukumiwa tayari. Hivi umewaeleza watu kwamba wako huru, au kila siku unawatubisha unawaambia kwamba ninyi ni wenye dhambi, ninyi hamfai mbele ya Mungu, ninyi hamfai mbele ya Mungu? Na wanapotoka hapo wakigeukia vitu walivyokuwa wanavitaka, aidha ni family inawakataa. Wakigeukia ni uchumi unawakataa. Kwa nini? Dhambi kazi yake ni kutengeneza mauti. Kazi yake ni kutengeneza mauti. Kwa hiyo unapomwambia mtu mwenye dhambi kwamba yeye ana dhambi muda wote, maana yake spirit ile ya mauti inaanza kuflow, inaanza kutembea, inaanza kumtafuta kwenye kona zake zote. Mwisho wa siku maisha yake yanakuwa yanaharibika. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba majibu yako kwenye maombi. Leo mmenishtua hapa. Leo mmenishtua hapa kwamba majibu yako kwenye maombi, majibu yako kwenye ufahamu. Wewe ni nani? Mungu anakufahamu kama wewe ni nani. Je, wewe unaongea kama nani?
Unaongea kama nani?
Unaongea kama nani? Unaongea kama mtumwa au unaongea kama mtawala? Unaongea kama mtoto wa bosi au unaongea kama mtoto wa maskini? Apostle.
Wow.
Yaani kuna vitu mnavileta hapa.
Mwokozi anasema mwana akiwaweka huru, kuwa huru kweli
Naam. kweli.
Lakini pia kuna neno amesema hivi, ninyi ni viongozi na vipofu, kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia wapi?
Ndio.
Shimoni.
Ndio.
Na upofu ni kwenye fikira.
Upofu ni kwenye fikra.
Upofu ni kwenye fikira. Kama Masihi mpaka mafuta hujapata ufahamu kuhusu Kristo, wewe ni kipofu. Na kama unaongoza watu nao ambao hawana ufahamu wa huyu Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma, wote mnakuwa ni vipofu na wote mtatumbukia shimoni.
Wow.
Na ndio maana ile swali prophet amekuja nalo, kwa nini watu wa Mungu wanateseka? Tukajibu shida iko kwenye ufahamu. Nani wa kutia ufahamu?